So dakta mtazamaji, karibu kwenye Nipashe Weekend hivi leo. Mtazamaji, mada ya leo ni kwamba tunauliza, je, ni sawa kwa mtu kuwekeza kwa mchumba wake? Masala ya kuwekeza ni yapi? Ni kumlipia kodi, unamsomesha, si ndio Bi Msafwari?
Unamsomesha, unamlipia fee.
Naona kuna jumbe hapa moja imeingia kutoka Busia, naona imemgusa sana Rashid, labda aweze kutueleza jamaa kutoka Busia amesema nini?
Na maoni ni mengi, lakini kwa sababu umetaka tuangalie ya Busia, tutaisoma kutoka maeneo ya Busia. Anasema kuwekeza kwa mchumba ni sawa na kukomboa shamba la mahindi kwa miezi miwili. Manake akianza tu wakati anaanza kupevuka ndio wewe na wewe ushaondolewa shambani. Kwa hiyo mwingine ndiye atavuna. Ni Daniel Omachi Ekisa kutoka maeneo ya Busia.
Ni kweli kabisa. Mi hata kwa upande wangu naona kwamba hili jambo ni zito, maanake nimeona wengi wamekuja kwangu wakiwa na hilo tatizo, hasa walimu. Walimu walienda kusomea wakapelekwa na mtu atampeleka kabisa, yani huo uchumba umejulikana kwa watu wataoana. Lakini wakati mtu anapokwenda pale, unajua kuna ule urafiki wa ujanani, watu wamependana wakiwa shule, sasa mwapendana, mmeshapanga mtaoana. Sasa mwenzako ampata college, hata unajitolea kabisa kwa shida utamsomesha. Na wengi wanaosomeshwa, wale wanaowasomesha si kwamba ati wana pesa, ni kule kujikaza na kujikakamua. Akifika pale anapata marafiki wengine, sasa yule mchumba wa zamani anamuona ni mshamba, na kisha kama alikuwa reserve, sasa ndio akatoka akaenda kule mahali, akifika akipata wenzake anachanuka. Sasa utakuta kwamba yule wa zamani ambaye alijitolea anakataliwa. Kwa hivyo hilo si jambo la kwamba ni la kigeni ama ni jambo la mtu mmoja, watu wengi wamepitia shida kama hizo. Lakini mimi kwa upande wangu ningesema hivi, ikiwa kweli mwanamke wewe una akili, umeenda ukasomeshwa na huyu mtoto wa wenyewe na ukamaliza masomo, alafu uje umkatae pale dakika za mwisho, basi nakuomba hivi, kama umemdharau ukaona umepata bwana mwingine, mlipe. Maanake hii hata si tenda wema, hili ni jambo tofauti kabisa na kutenda wema wewe, maanake hii ni tofauti yale mapenzi potelea mbali, lakini katika yale mapenzi mwenzako alikusomesha kwa shida, kwa kweli wengine wamekopa, akilipa katika ile hali ngumu ili wewe usome.
Alafu na wewe utamlipaje mapenzi mliokuwa nao na muda uliokuwa nao?
Mimi ninasema hivi, ikiwa wewe msichana pale mahali ulipo na kweli ulisomeshwa na mwenzako kwa hali ya shida, kesho uje umkatae katika njia mbaya, wacha nikwambie, malipo ni hapa hapa duniani, ahera ni hesabu.
Lakini kabla tuendelee hapo, Bi Msafwari, umempenda msichana kwa mwenyewe kupenda kwako, mpenzi wangu nitaka nikusomeshe, nikupeleke chuo kikuu, nitafurahi babe. Umempeleka miaka 4, hujalazimishwa na mtu, umetaka, mmekuja mbele, mmekosana, ulipweje na ndani ulifanya wakati ule kwa umempenda mwenzio?
Mimi nakwambia sioni likileta utukufu. Hili ni jambo lingine la madharau mabaya sana. Kwanza wakati mtu umepelekwa, kama ni mtu mwenye hekima, utakuwa unajua maskini babako na mamako hawakufikisha pale, wewe mwenyewe hukuweza, mwenzako amejitolea kukusaidia. Maanake tunavyozungumzia kwa tofauti, hata labda kuna kijana alipelekwa na mwanamke kwenda kusoma, maana si wasichana peke yao wanaopelekwa, hata kuna wengine wanawake wanasomesha waume. Kwa hivyo mimi nikilizungumzia nazungumzia upande wote. Ikiwa kweli wewe umeona kwamba yule aliyekusomesha hafai, mregeshe pesa zake, mregeshe.
Unajua wema tusema wema hauozi. Na unapomsaidia mtu usiwe na tarajio la kurejeshewa chochote.
Ule ni msaada kweli? Kwanza Mkala ueleze, mmependana, ni msaada ama wamfanyia mpenzi wako?
Umemsaidia kwa roho safi.
Na hapo tunataka
Wajua ukianza kufikiria nafanya hivi,
Wamvutia.
maanake kusema ni msaada inakuwa mbaya, maanake unamfanyia mtu mmeshibana kihisia, watakao
wacha tu niseme hivi. Nilikuwa nataka niseme mwisho lakini nasema sasa ya kwamba unapomsaidia mtu na utarajie kurejeshewa, huo uliofanya wewe ni uwekezaji. Lakini unapomsaidia mtu na hutaraji kurejeshewa, wewe una upendo wa kweli na hujaumia popote. Manake upendo una Mwenyezi Mungu na sisi tunajaribu kuiga ule upendo alionao yeye kwetu sisi. Sasa kwa hivyo wewe utakuwa umepoteza nini? Aliyepoteza ni huyu ambaye umemtendea wema, umemfanyia uzuri na hakukurudishia ile ihsani. Kwa hivyo yeye ndo aliyeumia. Wewe lakini katika nafsi yako hapa duniani na ahera umejiwekea akiba nzuri sana.
usikasirike wala usiudhike.
Sasa kwa msingi huo, iwapo unahisi una uwezo zaidi ya mwenzako, awe mchumba, awe mke, awe mume, na unahisi ya kwamba huyu naweza nikamsaidia kwa hili, msaidie tu kwa roho safi. Lakini usimsaidie kwa sababu unawekeza, kwa sababu unatarajia kwamba utarudishiwa. Na hapo katika nafsi yako utakuwa umejifundisha kitu kizuri.
Mkala amesema kitu kimoja ambacho Bi Msafwari nitakuuliza, kwa sababu kuna wanaume wengine Ama wanawake pia anaweza kusaidia mtu, lakini iwe ndio kama njama ya kwamba amemfunga mkala kamba fupi, kwa sababu labda mkala anaweza kuwa familia ina shida, akiamua nitakusomesha mpenzi wangu, msichana wake ajitolea, atakubali. Kuna wengine wanakusomesha alafu wewe kwamba utafanya kile wanachotaka wao. Ukikuwa una maono tofauti, una mawazo tofauti, kama imekataa, tuombeaneni Mungu, kila mtu ashike njia yake.
Rashid, kuna tofauti ya mtu kujitolea kusaidia. Kwa mfano, nimejitolea kusomesha mtu, mimi mwenyewe nimejitolea kusomesha. Na kuna tofauti ya mtu na mchumba. Watu wataka kuoana, labda wazazi washajuana, wewe umenyima wazazi wako. Unajua mimi ninavyozungumzia watu ni very poor, si ati ni mtu ana pesa. Wewe umenyima wazazi wako, wewe wang'ang'ana tu na nani na msichana umsomeshe, alafu kesho uje ushtukie kwamba mtu anakukataa. Nitawapatia mfano, house girls wanne huko sehemu za Mtwapa, wote katika hao house girls wakawa wana mchumba amepelekwa Teachers College wa kivulana, mmoja, wote hawajuani, lakini wasichana ni wangapi?
Mchumba mmoja.
Ni wanne. Sasa kila mtu anafanya ni kazi ya house girl, lakini ana bidii ya kupeleka 2000. Hizo ni pesa ngapi kwa hao wasichana wote? Si ni shilingi 8,000. Huyu kijana anapokea 8,000 kwa hawa wasichana. Kumbuka yule msichana na kazi, hujui kama yeye atapata ngapi, mzazi wake atampelekea ngapi. Wale wasichana kila mtu amepromisiwa kuolewa, wameng'ang'ana kumngojea yule kijana. Wasichana wanakaa mpaka ilipofika ile miaka sijui ni mitatu minne wamemaliza college, akija anza kufundisha, akianza msichana wa kwanza ambaye alikuwa anafanya kazi nyumba ya mchungaji, yule mchungaji anasema sasa tunataka tuone hao nyinyi mtaoana lini. Alipokwenda kumwambia mimi natumwa na mama wa mchungaji nikuulize twaoana lini, akasema kwani wakati tulipokuwa tukitongozana huyu mama mchungaji alikuweko? Lakini kumbuka huyu mama mchungaji ndo alikuwa akituma pesa moja kwa moja kwa yule kijana. Sasa wakati kesi hii tukizungumza, wakajitokeza wale wengine. Mimi pia nilikuwa namsomesha. Mimi wakafika wangapi? Wanne. Kijana ni mmoja, amekuja akasema nyinyi mkifikiria na akili zenu naweza nikaoa mtu ambaye hakusoma. Siwezi kuoa mtu ambaye hakusoma, mimi nitaoa msomi mwenzangu. Sasa wale wasichana wote walijuana pale, wamekuwa ni wajinga. Hata wewe ulikuwa wapeleka, hata wewe, kila mtu alipromisiwa. Nakumbuka kama sasa mtu wewe ni house girl, alafu umekuja ukapata kijana atakuwa mwalimu wa second, wajua utatoa zote. Hata akija kama ni wapanga duties, wewe unakwenda kuchota maji ya mtungi wampelekea huyu afue nguo, ufanye nini, kesho ni huyu ameshapangiwa anakuja anakuletea maji ya mtungi afue, lakini wewe mwenyewe unawaenjoy wale wasichana. Sifichi hiyo miaka uliopelekewa zile pesa, fikiria lile ambalo wale walifanya. Na hata kama inasema kwamba ati ni hisani, ni hisani gani ya house girl akufanyie wewe atende wema, alafu hati malipo yawe kule, wewe mwenyewe uliofanyiwa vile ndio utapata laana.
Kuna swali, kuna mmoja
Laana
Unajua Rashid,
amesema swali, Mkala, mmoja amesema wanaume wengi, anasema wanaume wengi wakisomesha wanawake ambao ni wachumba wao huishia kuwachunga sana katika maisha ya ndoa, ndio maana wa mabinti wengi ukataa.
Mi namjua bwana mmoja ambaye alisomesha mkewe kuanzia primary akiwa hapo upper primary, na akamsomesha akaenda high school, akatoka akaenda college, na alipopata kazi akawa yamwambia hiyo ofisi yako hapo unapofanya kazi na nyumbani ni dakika 15 tu. Kwa hivyo kila inapofika saa 11 na robo nakupigia simu. Wakati huo ilikuwa landline hizi. Kwa hivyo anapiga simu nyumbani, simu ikilia yule mama ni aitike. Kwa hivyo hata akitoka ofisini hana story na mtu, anawania kwenda zake nyumbani. Shopping yenyewe ilikuwa kule mwanamke afanye, licha kwamba anafanya kazi, shopping inafanywa na mwanamume. Mshahara akiupata wote anauchukua anampatia yule mwanamume, aende zake akafanya shopping yeye. Utamuona na vyondo, utamuona na mifuko akileta nyumbani.
Mkala
Yule mwanamke hazunguki popote, akitoka kazini yeye na nyumbani. Ikifika likizo, wakati ule zamani ilikuwa kila likizo ikifika ya Aprili, ikifika mwezi wa 8, watu makampuni pia mengi yanafunga, anakwenda zake mashambani. Sasa unakuwa kama mtumwa, na ndio niliyokuambia amewekeza huyu, hakusaidia kwa upendo.
huyo, lakini unazungumza na
aliwekeza
Alafu kuna kitu Bi Msafwari alikuwa anazungumza hapa, lakini nikaanza kufikiria katika akili yangu. Yaani kuna sisi watoto ambao wazazi wetu wamegharamika sana kwa upendo wa roho moja, wakatusomesha tukapata kazi nzuri. Wangapi hatushughulikii wazazi wetu? Wangapi? Na huyu ni mzazi. Sasa hapa kwenye mpenzi, kwa nini upaogope?
lazima ushughulikie.
Unapaogopea nini hapa?
na
Si lazima. Ni jukumu la mzazi kusomesha huyu mtoto wa kike ama mtoto wa kiume. Lakini iwapo wewe kwa moyo wako wa upendo unahisi ya kuwa nina nafasi, nina uwezo na naweza nikamsaidia, msaidie potelea mbali. Leo na kesho akakugeuka kenda zake, potelea mbali pia. Wewe roho yako umejijengea upendo na moyo wa kusaidia.
Watu
Hiyo ndo point yangu ninayokuambia.
waliogopeshwa na Freshly Mwamburi, kile kibao cha Stella, manake alimpeleka Japani,
Acha. Kwa sababu gani aliwekeza? Ndio hiyo Rashidi, ndio nakwambia.
alipokuja hivi ana mtoto.
Usione umeinvest.
Hakusaidia.
Usione ati mimi nimempeleka skuli huyu, kwa hivyo sasa akipata kazi. Unaona Rashidi hapa alikuwa anasoma jumbe, anasema nilimpeleka katika ualimu, lakini bado hata mshahara wake aniambii napokea pesa ngapi. Hakumsaidia kwa roho safi huyu. Huyu alimsaidia akiwekeza.
Anatarajia kurudishiwa.
Bi Msafwari, wamsikia Mkala?
Hapo ndio pana tatizo
Namsikia anavyosema, lakini pale kwa tukirudi kwamba ni wangapi wale ambao wamesomeshwa wakafaulu na hawasaidii wazazi. Wacha nikwambie, heshimu baba na mama. Wale ambao kwamba hawatasaidia wazazi wao wanaonisikiza wajue hiyo ni jambo lingine walalitafuta na watajua wenyewe na Mwenyezi Mungu wao.
sana.
Lakini hili la msichana tu, wewe mwenyewe umeenda kumfundisha, alafu wewe unyime tu wazazi wako kwa sababu ya huyo, na kesho akienda anakuja wale wanaosomesha, wale ambao
Usinyime mzazi, Bi Msafwari.
Wanasahau mpaka
nawajua
Usinyime. Sasa hapo mmakosa, lakini usinyime mzazi.
hawa sasa hapo walikuwa hawawezi.
Lakini ninazo za overflow, wazazi wangu wala vizuri na nina za ziada.
Sasa wewe umepata mchumba ameenda college, unatoa pesa zako zote, hata mzazi humkumbuki kwa sababu ya yule mchumba.
Kasome mama. Hiyo makosa
Lakini amerudi mchumba amefanya nini? Ndio nimeambia hao wachumba waliosaidiwa, kama unanisikiza na unajua kwamba umefanikiwa, regesha kwa yule ambaye alikusomesha. Kwa sababu ukiregesha unajua hizi
Bi Msafwari.
Bi Msafwari ukirudisha wajua inakaa vibaya.
pesa inakaa vibaya vipi na wewe mwenyewe ulienda kwingine.
sana tena. Hata mimi sipokei.
Lakini
Alafu unajua kuna vitu vingine, wacha nikwambie, hata kuna mwingine anaweza kwenda kwingine na baadaye akaanza kutamani yule aliyemsomesha. Kwa sababu chururu si ndondondo.
Mimi sipokei.
Bi
Mimi sipokei.
Wasahau chururu ambaye ni ya polepole, wakimbilia ndondondo.
Msafwari, kuna swali moja nitakuuliza. Kitambo mwanamume amue kumsomesha msichana ambaye anataka kumwoa, ama kitambo binti amue kuweza kumsaidia, maana wanaume pia wengine wanasomeshwa na wasichana ambao atakaweza kuolewa naye, huwa kuna vitu wameweza kubadilishana, hisia, mawazo na kila kitu.
Kabisa. Ni yani mapenzi yani ya ukweli kabisa.
Je, akikurudishia pesa, ule muda wake aliyokupa maishani mwake, yale mawazo unaweza kushauriana, ule undugu wewe unaweza kurudisha kweli?
Potelea mbali. Mimi kama nimesomesha na huyu alinikimbia, aniregeshe pesa zangu. Hakuna habari ya kumtesa mwenzako. Na sasa kwa mfano tumetoka yale mambo ya reserve sasa mashambani. Alafu ankwenda kimbia, labda mpata mtu kule, labda alipata mwalimu.
Naam.
Sasa yani wao wanakuonyesha madharau na gari, na wewe mwenyewe labda una baiskeli. Maana si wewe ni mtu mnyonge uliyesaidia. Nasema kama kweli unajua wewe unamjua Mungu yuko, yule ambaye aliyempatia, yule aliyenyima wazazi wake kwa sababu yako, mregeshe kitu kingine.
Kuna mmoja hapa kidogo, kuna mmoja kidogo anatofautiana na Bi Msafwari, anasema ni vizuri kuwekeza kwa maana ni kujenga msingi bora na inaonyesha kwamba uko serious, sio mchezo na yeye.
Lakini usionyeshe madharau.
Na angalia, wacha nikwambie.
Huyu anasema yeye alimlipia mtu wake hata bima ya afya.
Cheki. Angalia, waona huyu. Unapomsomesha mwenzako kwa roho safi, alafu aje akugeuke akwambie nimepata mtu mwingine ambaye nampenda zaidi. Wewe kama ni mtu ambaye umejifundisha misingi ya kupenda, hufai kumzuia. Maanake amekwambia wazi ya kwamba hakupendi, sio?
Lakini sema haya mapenzi ya siku hizi hayaeleweki.
Hafai, hufai kumzuia. Kwa hivyo anapopata
Lakini ile penzi ninayojua mimi penzi.
Bi Msafwari hilo lilikwisha, kwa sababu siku hizi
Bwana, basi tuzungumzie hayo basi.
Rashidi, ushasikia mtu amejinyonga kisa na maana ya mapenzi hivi sasa siku hizi?
Wako.
Ushasikia watu wa hawali siku hizi, siku hii dunia leo hawali. Kwa sababu gani? Wana vijenereta, unapata wana vijenereta. Huu umeme ukikata kajenereta kapo,
Ui.
Mwingine amesema
unanielewa? Yaani ana wapenzi wawili, watatu, wanne. Na ndio maana mtu anapokosana na mpenzi wake leo, wewe peleleza, mwaka ujao ndoa anaolewa, unashindwa. Yani huyu alikuchumbiana naye kwa mwaka mmoja tu.
Sasa huyu mwingine anasema alimfunza bwanake akamjengea mpaka nyumba akiwa mwanafunzi, lakini saa hii ameoa na wanalala kwa ile ile nyumba aliyemjengea.
aliyejenga yeye.
Kubali matokeo, maanake uliyafanya kwa sababu ya mapenzi.
Roho safi.
Na hiyo nyumba unalala haitakugeuka.
Bi
Basi ndio utasikia utampigwa na radi ukafikiri ni radi ya mvua, kumbe mambo ni hayo ya madharau.
Msafwari, kama mechi tu.
Utasomeshwaje alafu upeleke mwanamke mwingine pale?
Kama mechi Bi Msafwari.
Fanya Rashidi aingie
Mechi vipi?
Kuna weza pata alama moja, weza fungwa, na katikati yake kuna kadi ya njano, kwa sababu kuna kitu moja mimi naamini kwamba ikiwa mmependana na mnapokuwa, kwa sababu mnaitwa wachumba, ni kwamba hamjaamua maamuzi ya mwisho.
mpirani. Tatu, mwakazipoteza zote.
Anaweza kuja akaona kitu tofauti tu kuhusu Mkala ama tofauti kuhusu mtu fulani. Akiamua yameisha. Wewe shukuru Mungu kwamba ndiye mpenda nilimfanyia.
Unajua kuna pointi yangu Rashidi nilikuwa naisema hapa ikakatizwa. Unaona umefanya kwa upendo, akikuacha muache pia kwa upendo. Ukimjulia hali mwambie basi kidogo leo nimekwama kwa kitu fulani fulani. Si pia atakuwa na moyo wa kukusaidia wewe kwa sababu mliachana kwa wema. Lakini ukimchukia itakusaidia na nini? Unajua afadhali amekuambia hapa kuliko angekuja nyumbani akutilie sumu, aje nyumbani akufanyie dhihaka, aje nyumbani aje achumbiane na mtu mwingine, aje nyumbani akuzalie mtoto si wako. Kwa nini ifike hapo? Huyu amekwambia wazi, ulinisomesha mwenzangu,
Hakutaki.
Kuna muda
nashukuru, asante, lakini kimapenzi mpaka tuwe mke na mume, naona viendi, si fresh tu.
umesonga, lakini kuna neno moja nitakuuliza Bi Msafwari. Mmoja anasema ushauri wangu, zalisha, somesha.
Mtu ni vizuri tu
Aruki.
Hata dini haifai.
Aruki. Anasema alafu
uzalishe bibi.
Ati
msomeshe.
Yote pia hata yote yanafanana tu.
mzalishe alafu ndio msomeshe. Haisaidii, haisaidii.
Hawezi kimbia, anasema hawezi kimbia.
Haisaidii chochote.
Haisaidii, haisaidii.
Hata unaweza kumzalisha akaenda akapata mwingine wa kukushinda wewe.
Haisaidii, haisaidii.
Kuna mmoja hapa anasema tukubaliane kwamba kuwekeza ni kama betting.
Kabisa.
Pata potea hiyo.
Kuna kupata na
Pata napotea, ni kweli.
Lazima ukubali, pata potea hiyo.
Hapo akisema huyo ndo amesema kweli kabisa.
kwa hivyo tumekubaliana.
Hiyo ni pata potea.
Na ni pata potea na
Sasa ni ukipeleka ushauri moyo wako. Manake zaweza kupotea.
nasisitiza unapomsaidia mtu ukae ukumbuke kabisa hukuwekeza, umefanya kwa upendo.
Seme kitu. Shukran sana Mkala wa Mwamboze, shukran sana Bi Msafwari, mpenzi mtangazaji, na wewe mpenzi mtazamaji. Kumbuka kwamba hawa baadaye utakutana nao katika Radio Citizen na wakueleze mengi Bi Msafwari na Mkala. Lakini kama alivyosema Bi Msafwari, potelea mbali. Kikukushinda lipa.
Na hapo pakudai.
Lipa.